Wasiokuwa na imani ndio wanapunguziwa, wasio na mjua Yesu ndio wanapunguziwa. Ili sisi tunaomjua Yesu hatujawahi kupunguziwa, hatujawahi. Kama unataka kuelewa vizuri, mtu aliye nacho, aliye na imani anaongezewa.
Amen.
Igeuze imani ikuvutie fedha.
Amen.
Iapply jina la Yesu kama ufunguo, lifungue mambo makubwa juu ya maisha yako. Mwanangu, ulicho nacho kitakuletea fedha. Imani ulio nayo ikugeuzie kuwa baraka kwa jina la Yesu. Imani ya Kristo Yesu igeuze kuwa baraka maishani mwako, ikupitishe kwenye mageti ya siri kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo imani ikupe mpenyo mwezi huu wa 8 kwa jina la Yesu. Hiyo imani ikupe mpenyo wa ndoa kwa jina la Yesu aliye hai. Usichokuwa nacho uwe nacho mwezi huu wa 8. Usichokuwa nacho uwe nacho 2023. Kabla ya mwaka huu kuisha uwe nacho ukimiliki katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Oh, unajua anapunguziwa na wewe kiimani chako kinapotea. Yaani imani haipo, elimu haipo. Unaanza kutazama riziki. Inua tu mkono wako, simama mahali hapo. Asili ya kuzaliwa kwako. Ilete huyu mama na achilia mpenyo wa huduma juu ya watoto wako. E Bwana, nifuate wewe. Kama mashake tendebosi, simama hapa. Neema ya Mungu iko wapi usiku wa leo? Neema ya Mungu iko wapi juu ya njia zako? Neema ya Mungu iko wapi usiku wa leo? Lete huyu binti, lete hapa. Huyu wa kwanza hapa, lete hapa. Neema ya huduma iliyo juu yenu. Ramashakatarabasekete. Neema ya huduma iliyo juu yenu. Neema ya huduma iliyo juu yenu. Neema na kipawa alichoweka Mungu. Yes. Mpenyo. Mpenyo. Unahitaji mpenyo, unahitaji kingine. Neema unayo. Umeitwa. Neema unayo. Nyota unayo. Umeaminiwa na Mungu ameweka, ila mpenyo adui amekamata. Mpenyo adui amekamata. Usiku wa leo Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sawa sawa na kile amenisemesha. Ninaomba Bwana roho ya mpenyo wa huduma juu ya watoto wako. Shetani amekamata na kubana nyota zao. Shetani amekamata mtegeo. Shetani amekamata mpenyo. Asili ya kuzaliwa chukizo kwa Bwana. Asili ya kuzaliwa shetani ameishikilia, anawatesa. Asili ya kuzaliwa shetani anaitumia kuzuia kipawa. Usiku wa leo akate kitovu kinachounganisha, akate kitovu shetani anachokitumia kupitisha matatizo. Nakata kitovu cha kiroho, nakata kitovu connection cha asili ya kuzaliwa kinachopinga kipawa, kinakuondolea breakthrough, kinakuondolea mpenyo wa huduma. Kila mara wanainua vita, kila mara inakufunga. Asili ya kuzaliwa, ninapiga nguvu ya asili ili upate mpenyo. Ninapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu nguvu ya asili ya kuzaliwa iharibike, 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 iharibike. Nguvu ya asili, asili inayozuia kipawa, asili inayozuia wito, asili inayozuia mpenyo wa kumtumikia Bwana. Umezaliwa kwenye tumbo la nani? Umetoka kwenye viuno vya nani? Umezaliwa kwenye tumbo la nani? Umezaliwa kwenye tumbo la nani? Umetoka kwenye viuno vya nani? Umezaliwa kutoka kwenye kitovu cha nani? Asili, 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 asili. Baba, wasaidie watoto wako, wasaidie. Simama wewe, wasaidie watoto wako. Nazungumza juu ya asili inayokutesa, asili inayozuia kumtumikia Mungu, asili uliyotembea Inayozuia kumtumikia Mungu iharibike, asili iharibike, asili iharibike. Roho inapopita kukamata maisha yako, roho zinazopita kutoka kuzimu, roho za giza zinazotumia asili, roho za giza zinazotumia asili ya tumbo la mama yako, roho za giza zinazotumia asili ya kuzaliwa kwako, ziharibike, ziharibike, ziharibike. Roho za asili zinazotumia mipaka ya ulipozaliwa, roho za asili zinazotumia madhabahu iliyotumika, roho ya asili inayotumia madhabahu ya giza iharibike usiku wa leo, iharibike asili ya kuzaliwa. Leo iko nguvu ya kupenya, iko nguvu ya kupenya kwenda kwenye huduma, iko nguvu ya kupenya kwa ajili ya kumtumikia Bwana, iko nguvu ya kupenya kwa ajili ya kusimama katika wito na kusudi. Kila roho inayokaa ndani, kila roho ya kizuizi, kila roho za giza, kila roho kwenye lango la baraka na huduma, kila roho ya kipepo, kila roho ya maagano ya asili ya kuzaliwa, haribika, haribika, haribika. Na ruhusu moto wake kwenye kitovu. Na ruhusu mtembeo mpya, moto wake kwenye nyayo. Na ruhusu moto wake kila mahali asili iliposhikilia huduma yako, asili iliposhikilia huduma, asili iliposhikilia huduma, asili ya kuzaliwa, asili ya madhabahu za giza, asili ya madhabahu. Wewe joka na nabii wa uongo, wewe joka na nabii wa uongo, wewe joka mwenye vichwa saba, kila pembe iliyoinuka, pembe iliyoinuka, pembe iliyoinuka, rema shakati, pembe ya giza na kuzimu iliyoinuka, pembe ya utawala wa kishetani iliyoinuka juu ya kipawa chako, pembe ya kuzimu iliyoinuka juu ya nyota ya huduma, pembe ya giza iliyoinuka juu ya kuitwa kwako kwenye Injili. Hiyo pembe ninaiharibu, ninaikata kwa upanga wa Bwana, iharibike. Kila pembe iliyoinuka juu ya taifa la Tanzania ili kumiliki kanisa, ili kufanya vita kwa kushinda, pembe ya kipepo kutoka kuzimu, joka wa baharini aliyeinua pembe kama mtawala, aliyeinua pembe Tanzania, aliyeinua madhabahu ya kinabii, hiyo madhabahu napiga ya kinabii, madhabahu ya nabii wa uongo ninapiga na kuiharibu. Pembe ya shetani inayokamata nyota, vunja, toa hiyo kongo ya mtu, toa, toa, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa mizigo mliombebesha, toa mizigo mliombebesha, toa mizigo, toa mizigo. Mmeblock, mmezuia, hamna mpenyo, mlizuia huduma yake. Nyinyi ndio mnatumia huduma na nyota, mkambebesha hela. Tafuta hela, mnatafuta nyota kwa ajili ya hela, nashika binti wa watu kwa ajili ya hela. Shika. Hamna kufanikiwa, kenge mkubwa wewe, hautafanikiwa mpaka umerudi kwenye kutubu na kwenye madhabahu ya Kristo Yesu. Hutakuja kufanikiwa, hutakuja kufanikiwa, hutakuja kufanikiwa. Yule mwanamke pale hapo, huyo anaifuatia Yesu. Kuna roho inamtesa, imemfunika ya buibui. Hivi ninavyoongea sio yeye, maana imemfunika, maana imemfunika. Mwanangu, uko kwenye madhabahu ya kinabii, kuna roho inaitwa ya buibui. Hii roho imekufunika kabisa, hii roho imekufunika kabisa. Unayo nyota ya kufanikiwa, unayo nyota ya kufanikiwa, unayo nguvu ya kufanikiwa.
Ilikufunika hapa, ninaongea kwa mamlaka ya kinabii. Usiku wa leo kuna nguvu moja tu ya kukufanya upenye kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Muinue huyu binti saa hii afunguke kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Una neema, wewe umeikanyaga madhabahu hii. Kabla sijanena neno lolote, nguvu ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Sema amen kama uwezo wako. Toa vizuizi, uachilie mpenyo juu yake. Achia mpenyo wa biashara, achia mpenyo wa kifedha, achia mpenyo. Kila mlipoziba leo nafungua na kupitisha kirahisi katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia mafuta ya kupenya kwenye kila vizuizi shetani alivyoviweka juu yako, mbele yako, mbele yako, juu ya nyumba yako, juu ya mume wako. Ninaruhusu mkono wa Mungu kifedha, naruhusu mpenyo wa baraka katika jina la Yesu aliye hai. Na huduma. Ulaani kila roho inayokutesa. Mungu akupe mpenyo mpya katika jina la Yesu. Ifuate. Asili wenye vipawa na karama, wenye nyota kama huyu kwenye hii madhabahu wametupiwa roho hii. Eh? Breakthrough, mpenyo wa kifedha, eh? Glory, ninakufungua kwa mamlaka ya kinabii katika jina la Yesu aliye hai na kuondolea huo mzigo waliokubebesha. Toa huo mzigo, toa huo mzigo, toa mzigo, toa mzigo, toa roho ya uharibifu, achilia mpenyo wa maisha. Yes, chia mpenyo wa maisha, chia mpenyo wa baraka. Wewe, mi nataka unaweka kwenye hii madhabahu, eh? Hebu nikuone kwanza. Loose. Loose. Chia mpenyo na kunyang'anya maisha na kuondoa kwenye mamlaka yake na kuondoa kwenye njia zake na kuondoa kwenye maisha yake na kuondoa kwenye maisha yake. Chia mafanikio, chia mpenyo wa kibiashara, chia mpenyo wa kifedha, chia mpenyo wa kifedha, chia mpenyo wa maisha ya baraka. Nataka Bwana amfungue. Bwana ana haja naye.
Hapana.
Bwana Yesu Kristo ana haja naye.
Hapana.
Eh? Eh? Huyu namtoa kuzimu leo. Leo nakutoa kuzimu na madhabahu iliyokumiliki katika jina la Yesu aliye hai. Madhabahu ya devil worshiper. Toka usiku wa leo. Funguka. Inue hapa. Unafikiri hizi ni tekniki za watu waovu? Eh. Roho moja, madhabahu moja. Leta. Apotea ndani yake. Potea ndani yake. Roho inayokushikilia naipiga ife. Naipiga. Choka manabii wa uongo. Choka nyama wa ardhini. Ushindanaye na wenye vipawa na kukunguta kwa radi. Pigwa, pigwa na uharibike. Achia hiki kipawa. Cheki kipawa. Cheki kipawa. Cheki kipawa. Cheki kipawa.